Nimshukuru Mungu, namshukuruje? Cha kufanya nirudi kwa watu ambao naishi nao, tutoe elimu, tuwapime, ili sitamani watu wapite njia niliyopita mimi. Safari ya saratani ni ngumu, sipendi watu wafike huko, ila tukiwahi tunatibika. Na mimi ni shahidi, mnanijua. Lakini hii yote ni kuonyesha saratani inatibika. Hatutakiwi kuogopa, hatutakiwi kuwanyanyapaa wagonjwa wa saratani. Wanahitaji upendo, kwa sababu watu wengi wameona kwamba saratani ni kifo, saratani ni laana, lakini sio kweli.
Kwa takwimu za haraka haraka, kila mwaka hapa Tanzania takribani wagonjwa 40,000 wanakuwa wanarekodiwa kuwa na matatizo ya saratani. Na katika hao watu 40,000, saratani ambayo inaongoza ni saratani ya mlango wa kizazi. Zamani tumezoea sana kusema shingo ya kizazi, lakini ni saratani ya mlango wa kizazi ambayo inapata wanawake wengi sana. Yaani zaidi ya robo ya hizo saratani, yani 25% katika hao wanaokuwa registered.
Elimu inakuja kwa ndo anafanya awareness. Hujafanya jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Wengi tunapata magonjwa kwa kutokujua, kwa kutopata elimu, lakini wengine kwa uoga na kwa kutoamini kwamba hatuna madaktari ambao wanaweza wakatusaidia. Kwa mimi niwaombe, nimeelezwa hapa na Dr. Asha kwamba hapa kuna elimu zitatolewa, tuzizingatie. Lakini ningetamani kwamba ingetolewa, yani kitu ambacho amekisema hapa, yani hakikutakiwa kuishia humu ndani kwenye hizi kuta nne. Yani ni kitu kikubwa sana, tungeweza kuwaokoa kina mama wengi ambao hawajui tena wa Kigamboni. Labda irudiwe tena, wanasema baada ya hapa mama maendeleo ya jamii, ustawi na watu wengine, afisa utumishi, tuifanye kama kitu kingine kikubwa sana. Hususan tunakutana na mama ambao wanafanya kwenye mazingira magumu. Sisi wengine huko afadhali tunapata fursa ya kusema mbona sijisikii vizuri nikafanya hiki na kile, tuweze kuwapa hiyo elimu.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.